Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ladies and gentlemen, nipo ni air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Miongoni mwa ngoma ambazo this time zinafanya makubwa kutokea kwenye EP mpya ya kwake Alikiba ni ngoma ya Top Notch ya kwake Alikiba ikiwa na mtu mzima Marioo, lakini pia ngoma nyingine ambayo inazidi kufanya makubwa mpaka this time kutokea kwenye list ya track 7 ambazo zinapatikana kwenye EP ya Starter kwake Alikiba ni ngoma ya Hatari ya kwake Alikiba akiwa na msanii Jay Melody. Hii ni ngoma ambayo for the first time mimi naisikiliza nilijua tu ya kwamba itakuja kufanya makubwa kwenye digital platform mbalimbali, lakini pia itakuja kuvuna namba kubwa kwenye digital platform, na hii ni kutokana na ukubwa ambao msanii Alikiba nao, lakini pia ukubwa ambao msanii Jay Melody anao. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii, miongoni mwa ngoma ambayo this time watoto wa kike wana bang nayo, wana record huko TikTok ni pamoja na hii ngoma ya Hatari ya kwake Alikiba akiwa na msanii Jay Melody kutokea kwenye EP ya Starter. Moja ya EP ambayo this time ukienda pale Audiomack ipo namba 1, ukienda pale Apple Music ipo namba 1. So ni miongoni mwa EP ambayo this time inafanya makubwa, na huenda baada ya mwezi mmoja tukaja na story nyingine kabisa kuhusu EP kutokana na spidi ambayo EP inaivuna ndani ya siku tatu kuanzia Septemba 20 mpaka leo Septemba 23 mwaka huu wa 2024. Sasa Jay Melody kupitia East Africa Radio amepiga story na akaulizwa kuhusu hii project ya Hatari ya kwake Alikiba akiwa ameshirikishwa na yes, ya kwake Alikiba akiwa amemshirikisha. So Jay Melody akipiga story kupitia East Africa Radio amehojiwa kuhusiana na hii project. Moja ya kitu ambacho Jay Melody amefunguka ni kwamba kwake ni historia kubwa kufanya kazi na msanii Alikiba, na kwake ni bahati kubwa sana kufanya kazi na msanii Alikiba. Kwa upande wake hachukulii kwamba ni kitu kidogo kwenye maisha yake au kwenye kari yake ya muziki. Kwake ni historia kufanya kazi na msanii Alikiba, lakini pia ni rekodi kubwa kwake. Jay Melody ametusanua kwamba zipo ngoma mbili ambazo amefanya na msanii Alikiba. Ngoma ya kwanza ni hii Hatari ambayo Alikiba amemshirikisha Jay Melody, lakini pia ngoma ya pili ni ngoma ya Jay Melody akiwa amemshirikisha msanii Alikiba. Sasa hii ni kazi ambayo Jay Melody ametusanua kwamba very soon itaenda kutoka. So kwa wale mashabiki wa Jay Melody lakini pia mashabiki wa msanii Alikiba, good news ni kwamba Jay Melody amefanya kazi mbili na msanii Alikiba. Kazi ya kwanza ni Hatari, ngoma ambayo tayari imetoka na ikizidi kufanya makubwa kwenye digital platform mbalimbali. Huko TikTok ndo usisemi, watoto wa kike, wadau ambao wanasupport muziki mzuri wanajirecord video clip mbalimbali wakisikiliza hii ngoma ya Hatari. Na Jay Melody by the way ameua kinoma noma katika hii project. Ameitendea haki ngoma kwa 100%, ukiplus na combination ya kwake King Kiba, ngoma imezidi kuwa pendwa sana kwa watu ambao wanasapoti mziki mzuri, lakini pia imekuwa ni ngoma ambayo inapendwa sana na mashabiki wa Jay Melody. Baadhi wanafahamu ya kwamba Jay Melody ni miongoni mwa washikaji ambao this time wanaua sana kwenye upande wa ngoma za mapenzi, na Alikiba ni fundi sana, amekuwa akiimba mapenzi kwa miaka mingi, msanii ambaye amedumu kwenye game kwa zaidi ya miaka 20 na still bado anazidi kufanya makubwa, hajachuja hata mara moja. So kaeni mkawakula kuisubiria hii kazi ya Jay Melody featuring Alikiba ambayo itaenda kutoka soon. Lakini pia Jay Melody anaingia kwenye rekodi ya msanii pekee wa Bongo Flava kwa mwaka huu wa 2024 ambaye amepata bahati ya kufanya kazi na msanii Alikiba kwenye project mbili.
ambapo moja imetoka nyingine haijatoka, lakini pia amepata bahati ya kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Mapozi, moja ngoma ambayo this time inazidi kufanya makubwa kwenye digital store mbalimbali, lakini pia inazidi kufanya makubwa huko YouTube na maeneo mengineyo, na ni ngoma ambayo kipigwa kitani ni moja ngoma kubwa sana ambayo inapendwa sana na wadau huko mtaani. Lakini pia Hatari nayo this time kwa siku tatu tu ni ngoma ambayo imekuwa tishio kinoma noma. Una mtazamo gani kuhusu hii combination ya Jay Melody na msanii Alikiba? Lakini pia baada ya kusikiliza ngoma Mapozi na hii Hatari, ipi ni ngoma ambayo Jay Melody ametisha kinoma noma, na ipi kwako unahisi ni ngoma kali ambayo itasumbua kinoma noma? Drop maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Unaweza kunifollow kwenye digital, not digital, kwenye mitandao yangu ya kijamii nikimaanisha Facebook, Instagram, Thread, lakini pia pale TikTok, bila kusahau pa YouTube tunapatikana kwa hili jina la PresenterDax. Bye bye, till the next time.
African people, we know what it means, right? We know what it means, right? Okay, put your hand up like this. If you're from South Africa, say yeah. How you doing? African people, we know what it means, right? We know what it means, right? Okay, put your hand up like this. If you're from South Africa, say yeah. If you're from East Africa, if you're from East Africa, say yeah, yeah.